Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Bwana, inakuwaje, mambo vipi? Bwana, hii Tizo Media, Tizo wa leo kembea nambari moko as always tunasemaga mazee, sote tuko hapa yani ndani ya Tizo Media. Kama huja ni follow, kama huja subscribe kwa channel ya kwangu mazee, utakuwa ni sijui unanitakia nini yani. Wewe unitakii mema mimi inakuwaje? Bwana, fanya hivyo kupitia page ya kwangu Tizo the Presenter, kani follow TikTok ya kwangu Tizo Media. Bwana, na vile vile pia account ya kwangu ya Instagram Tizo wa leo. Au sio bwana? Leo mazee nimebarikiwa ma nimekuwa fresh zaidi, niko na mwanangu anaitwa James V. James V, bwana, nadhani last week kuna video nilishoot, nilikuwa na jamaa nimepigia t-shirt kali, jamaa akasema mwanangu t-shirt vipi? Bwana, hii ni James V Ndoto Zangu album experience ambayo itafanyika Diani pale bwana Hotel Mangro. Anaambiwa yani tarehe ni 1 tu mwezi wa 11. Lakini yule mhusika mkubwa pia tuko naye hapa kabisa ndani ya Tizo Media. Nadhani nitakuwa unajua leo by the way, leo kidogo siasa watu wamezoea ile ta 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 ta. Leo hapa ni unyama tu, kila mtu anaongea, kila mtu anaongea kivyake, kwa sababu bwana niko na mwanangu James V. Nakuaje mwanangu?
Poa bro, mambo vipi?
Uko fresh? Mic yako ongee nao unanipigia
Nafurahi kuwa hapa bro.
uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda bana. Tunazidi kusukuma kama venye watu wanaona hapo.
Bwana.
James V, Ndoto Zangu album experience live pale Diani Mangrove Hotel.
Au sio bwana? Aha.
Na tarehe ni 1 tu November.
Au sio bwana?
Yeah, tunasababisha.
Kiingilio kila kitu nini?
Yeah.
Bwana.
So 1000 shillings only. Bas.
Watu wakajibambe tu.
Watu wakajibambe.
Bwana. Moja piga yako imeenda wapi? Sisi nilikuwa nayo.
Yangu sijafua mzee.
Usianze kusema pia yangu sijafua, yangu iko sawa lakini.
Yako iko sawa, yako iko sawa.
Bwana sawa. Anyways, wajua kuna mtu ambaye hajawahi kukutana na James V, kuna mtu ambaye maybe pale nje unajua sisi wa kwenye media huwa tunaamini kwamba kila dakika ama kila sekunde kuna shabiki mpya anakujoin, eh?
Yeah. True.
Unaelewa? So kuna mtu ambaye maybe kwa mara ya kwanza kutazama hapa. James V ni nani, ametokea wapi na mbona James V?
All right, so James V ni msanii, singer songwriter, anatokea Diani.
Sure.
So sahii residence hapo ndo mahali naishi sasa, ndo naweza sema, lakini mziki nafanya Bamburi pia ni home, kwa sababu studio zote zenye nimerekodi mziki wangu zote ni hapa. Album launch yangu ilifanywa hapa hapa Bamburi, lakini Diani kuna kazi pia nafanya kule. Yes, mi ni mtu anaitwa, mimi ni mwana famasia yani, kama anaweza sema. Kwa hivyo mimi ni msanii na mimi ni mwanafamasia pia.
Bwana.
That is what I can say. James V, nilitafuta majina lakini mwisho wa siku pia nikaona kulingana na venye niko na mziki wangu and what I want mwenyewe, mi naona tu watu wananiambia nimetulia tulia nini, nikatafuta majina nikaona acha tu ni settle tu na hiyo James V.
James V.
So nikachukua James, then jina langu la let me just say my traditional name, nikachukua tu hiyo V, nikajiita tu James V.
Ambaye Okay.
Yeah.
So ile V na stand for.
Hiyo sasa watu wakinunua ticket wakikuja Diani ndo watajua hiyo V.
Unajua mimi nimejiuliza sana hii V inamaanisha nini?
Bro, hata wewe utapata chance ya kujua hiyo V inamaanisha nini.
Hivi. Okay, so far so good, tunabana mwanzo mpaka mtu aje bwana pale Mangrove Hotel Diani
Sasa pale nikiwa stage ndo nitasema sasa V inamaanisha nini, but for now James V.
kwamba V inamaanisha nini? Bwana. Au sio bwana? Na check.
Naona t-shirt yenyewe inaongea bro.
Ndio hii hapa unyama kabisa. Chat inaongea. By the way jamaa, hizi chat pia zitakuwepo pale ndani ya Hotel Mangrove tarehe 1.
Yes.
So ni wewe tu wale alofike pale. Bwana sawa James, ukiendelea.
Yeah.
Unajua kuna watu waga wanafanya music, maybe wengine wako inspired na familia, wengine wako inspired na wasanii wao, maybe wasanii wakubwa ambao wamewatangulia, ama maybe ni damu fulani inatembea kwa familia.
Yeah. Yeah, true.
Wewe yani tuseme chanzo chako cha music, inspiration inatoka na nini?
Mi tuseme tu bro, hiki ni kitu kilianza tu yani. So mi nilijipata tu naimba tu kila mahali. Bro.
Unaimba tu?
Bro, nilikuwa naimba nikiwa mdogo. Kwanza tuseme primary school. Yaani niko darasani mi naimba tu.
Oh.
Mziki za kina Isa zimetokea, sijui Mosmos nini, mi naimba.
Unaanguka nayo tu.
Sasa nilikuwa naimba mpaka zile traditional songs. Sasa nikienda nyumbani nimetuma mali na mamangu, hata huko nyumbani nifanya kazi zangu zote naimba tu. Napanda kwa mtu huko natafuta sijui kuni nini, naimba mpaka majirani wanasikia huko, villagers, everybody knew. Lakini sasa hakuna mtu alikuwa anaelewa hiki kitu ni kitu cha aina gani. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua enyewe.
Oh.
Ilifika mahali nikaanza kusema, ah, naweza taka kukuwa msanii kama Mungu anaweza nijalia, kwa sababu hiyo time nilikuwa naimba lakini siwezi andika nyimbo. Sasa nilikuwa najiuliza, man, sasa ni vipi naweza imba lakini siwezi andika nyimbo yangu, inakuwaje?
Oh. Yeah, by the way.
Yeah, so it was all about timing pia. I think 2013 ndo nilikuja nikaandika ngoma yangu ya kwanza.
Ilikuwa inaitwaje hiyo ngoma?
After nimeandika hiyo ngoma, hata I was surprised mazee, kazini yangu anajua hiyo nyimbo. Nimelala nimeota bro, nimeamka na nyimbo.
Umelala umeona ukaamka na nyimbo.
Niliota nikiimba, asubuhi nikaamka kama songwriter.
Na ndio hivyo.
Hivyo ndo ilikuwa. Na kutoka hapo hiyo wiki niliandika karibu nyimbo 5.
Okay, na sasa your first day kwenda studio ni gani?
Sasa 2013 bado mimi ni student, unaelewa? So niko shule nasoma, nataka usaidizi, lakini kila mtu anasema mazee, wewe soma kwanza.
Oh yeah.
Nakumbuka hata nikipelekwa college nilikuwa nasema, niliambia mamangu hiyo pesa mimi sitaki kupelekwa college, nataka hiyo pesa nipewe niende studio nikarekod ngoma. So mamangu akaniambia wewe kama unataka hivyo basi nikirudi hapa nisikupate kwa hii boma.
Kwa sababu unajua wazazi ni ile kasumba za kwamba usiposoma ni
Mimi aliniambia kama hutaki masomo na wewe tusipatane hapa, uende kabisa.
du.
Sasa bro, hauna pesa, hauna nini, chakula huwezi jitafutia, usingizi pia ni hapo hapo kwenu bro. Ilibidi nifuate sheria bana.
Au sio kabisa.
Ilibidi nikubali kwenda shule, lakini I can say the passion was too much. Yani bro, mimi niko na yani passion ya mziki kwangu hata siwezi elezea bro. Ni vitu huwa najiwekea tu.
So hii imekusumbua sana muda.
Bro, hiyo kitu ilinisumbua. Kuna wakati nilikuwa nasikiza mangoma kwa gari mwenyewe, siwezi andika nyimbo, siwezi fanya, nilikuwa nalia kama mtoto bro. Watu hawezi ongea lakini nalia bro. Nashangaa mazeni, siku gani nitaingia studio niandike nyimbo hivi. Nilikuwa naona kwanza naweza kufa kama sijafanya ngoma yote.
Oh.
Nilikuwa nikipanda matatu nikitoka Nairobi na kuja huko Mombasa nashtuka bro. Yaani kila siku naambia Mungu wewe niweke tu hai.
Lakini ipo siku.
Ipo siku yani ni record ngoma moja, nifanye hata video, yani mi bro, everything was all about music, but familia bahati mbaya haikuelewa hiyo kitu. Lakini pia siwezi walaumu.
Okay. Ah, no,
Kwa sababu nini? Bro, pesa yenye iko bro ni ya chakula. Hiyo ingine tafuta ukasome.
Sasa.
Sasa wewe utafanya nini? Hata mambo ya muziki. Mamangu mwenyewe ameona mtu amemletea pesa ya muziki kwa boma yake. So there is no way angeamini hii kitu. Ni kitu alikuwa hajaona.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia babu yangu mwenye nimezaliwa yeye alikuwa mwanamuziki. Sasa ilifika mahali nikaanza kuona maybe this is where I inherited the talent from.
Oh. Okay. Na sasa okay, so ulijitoaje kwamba sasa mimi yani ina maana kwamba ulisoma mpaka ukamaliza ndio ukaanza kuingia muziki, ukaanza kurekodi ama?
So sasa ni after kwenda Nairobi ndo nimeandika ngoma fulani ilikuwa inaitwa Cecilia.
Cecilia. Mapenzi tayari hayo.
Mapenzi bro, nilianza na muziki bro, wana muziki bro ni hivyo bro. Mapenzi yana, kama venye Alikiba alisema, mapenzi yana run dunia.
Na dunia
Nilikuwa naandika nyimbo zote, lakini sasa bro, nyimbo za mapenzi ni lazima.
lazima ziwepo.
Kwa sababu hiyo time pia damu bro iko moto bana. Sasa si unaona, si unaelewa.
Eh bwana.
So nyimbo nikafika college najikazia kazia pale najifanya, lakini unajua kama wewe ni msanii watu watajua tu.
Sure.
Hizo siku moja bana watu wakanipressurize hapo, nikaamka pale mbele nikaenda nikaimba ile nyimbo. Watu walienda crazy bro. Yaani watu walichanganyikiwa bro. Hapo ndo nilijua hii kitu ni serious.
Kumbe naweza fanya hivi, kumbe na inapendwa.
Hii kitu ni serious. Hapo ndo nilisema yani naweza andika nyimbo na nikaimba na ikafanya watu wana yani
Yaani huko unaamini wewe yani.
yani wakatamani chenye nimefanya, mpaka kila mtu ananiambia Jemo, tunakuchangia pesa uende uingie studio record ngoma. Sasa nashangaa hao ni students kama mimi, wamepewa pocket money kama mimi, alafu nianze kuambia wanichangie pesa niende studio. Sasa inakuaje? Unajua bado niko na ile sitaki kusumbua my fellow students.
Yeah, sure.
Sasa acha tu nijipange, nitafute do niende studio mimi mwenyewe. So after ile ngoma pale ndo nikaona hii kitu ni serious bana. Hii kitu ni serious. Sasa Nairobi niko hapo, niko mitaani napatana na my favorite producers. Kuna ma producers walikuwa noma hiyo time.
Naam.
Kama Saint P, producer alikuwa wa gospel, alikuwa mnoma.
Yeah, SNP, yeah. Yeah, sure.
Nilikuwa napatana kina Anaitwa nani huyo? Walikuwa wengi.
Nairobi hapo.
Nishapatana mpaka na kina Eko Dydda. Sasa hao ndo nilianza kubuild vitu na wasanii fulani.
Yeah.
Nakumbuka hata kuna time tulienda show ya Eko Dydda na mabeshte zangu hapo nini, tuka experience kila kitu. So bado tu kitu inaniambia mazee, I need to do something, I need, lakini sasa pesa bro hakuna bana.
Do.
Kuna siku nimeenda, I think after shule, nimetoka shule kama 6 hivi. Nimeamua kutembea mpaka Still Alive. Hiyo time ndo Bahati anaanza anza sasa. Naenda mpaka Still Alive bro, niko na 200 mbele nyuma. So nimeingia pale mazee, naulizwa wewe ni nani, wewe ni msanii. Unajua nadhani hao jamaa wanaweza niambia hebu imba kidogo, pengine wanaweza ni sign. Bro, hata sikuambiwa niimbe bana.
Ukaamua imbe.
Niliambiwa tu wewe kama uko na 8000 tutakurecord.
Hapo ni Still Alive.
Still Alive bro.
We.
Sasa hiyo niko na shilingi 200 bro.
Mambo ya 8K.
Ilibidi jamaa akaniambia basi kama una 8K naweza kuunganisha na jamaa fulani wa 5K.
We.
Bro.
Ndo la kusema niko na mtu anaweza kufanya na 200 ndo hao sasa.
Sasa mimi nashindwa, mimi niko na 200, wewe unaniambia unaniunganisha na mtu wa 5K.
Mtu wa 5K.
Mimi nataka uniambie niimbe kwanza, at least nione kama unaweza nikubali tu ni record for free. Bro, it never happened.
Na maybe kuna mmoja au nyingine ilikuvunja moyo kitu kama hicho.
Naweza sema bro, journey ya kila mtu iko tofauti. Let me just say that. Mimi sijabahatika ile kupatana na mtu ananiambia wewe uko na kipaji nitakusaidia. Saint P alinipata, nikafanya mpaka remix za ngoma zake, nikamtumia, akaniambia uko very gifted. Bro, but hawa jamaa ilikuwa mawasiliano tu, akiniambia watanishtua bro, inaishia tu.
Yo, kwa hivyo Nairobi umeteseka sana.
Nikatoka hapo bado mi ndo huyo, nikaenda nikaanza kutafuta Calif Records sasa.
Oh, kali.
Nilikuwa natafuta zile studio noma noma, nilikuwa najua zile studio noma noma. Calif sikufika. Sikupata chance.
Ya hata kuingia studio.
Niliulizia nini? Hiyo time walikuwa wamehama juu kuna time nilikuwa nasikia walikuwa studio yao ilikuwa sijui ilikuwa Eastleigh.
Yeah.
Kufika Eastleigh naambiwa walihama wakaenda wapi. Nikafuata njia naenda huko, bado sikufika Calif Records.
Bwana. Sawa bwana, kwa sababu ya kwamba sasa kuna jambo ambalo nataka tulizungumzie kuhusiana na hii Ndoto Zangu album experience.
True. Yeah.
Kitu ambacho ningetaka kufahamu kwamba hii ni vitu ambavyo tayari ushaifanya na ushaitoa hii album.
True.
Tofauti na wasanii wengine akitoa maybe kama ni kitu maybe hata kina mwaka na maybe una maybe watu washakijua, kufocus nacho ni tofauti.
Yeah.
Anaanza kutoa muziki mingine na kupush.
Yeah.
Bali kwa kweli ni tofauti. Mbona sasa umeamua tena kuifanya Ndoto Zangu experience tena, why?
Ndoto Zangu album ililaunchiwa Jimsol Cinema. Event ilikuwa fiti venye nilikuelezea. Wasanii walikuwa kwa posta kama wote, kina Kelechi, kina Eko, K.O, kina IDD Singer, kina Adasa. Album ilikuwa noma, launch ikafanyika ikaisha, but that was just a listening party. Ile ilikuwa tu watu wafike wasikize ngoma for the first time.
Okay.
But now Diani itakuwa an experience.
An experience.
People will experience the album in full now. Na kutakuwa na mambo mengine different na the album. So it will be something more than the album, a listening party. That is what I want to say.
Okay.
Yeah. So this is an experience. Yeah, itakuwa experience poa.
Watu waje tu waone tu. Yaani
Watu walipe wachukue tiketi zao mazee, alafu wategee tu. There is no disappointment at all. Tumejipanga, team iko sawa. Najua utatuangusha pia, utakuwa pale, utafanya mambo yako bro, na kuaminia.
Mimi nitakuwa bro, tukijaliwa majaliwa Mwenyezi Mungu wajua tena.
So yeah, ndo hivyo bro, washaona chenye umefanya bro kwa promo, so wanafaa kuwa ready mazee.
Naam. Ya watu, yani watu waje tu, chukua tu tiketi yako kwako, njoo tu pale Mangrove Hotel tujibambe, usio bwana.
Yeah.
Sasa mimi ningetaka kufahamu labda pale wasanii ambao umefanya nao collab kwenye ile album yako kwako, naongelea kina Kelechi, kina Adasa, kina IDD Singer ndani, kama IDD Singer ndani.
Yeah. Idi sina, Idi ako na ngoma mbili pale ndani.
Ndani unakuta. So maybe to expect watu kama hao kwenye hiyo event ama?
Yeah. I think their chance was last year. Sasa this chance, this is all about me now.
Oh.
Sasa ni mimi sasa. Watu wakuje wanione mimi sasa nikifanya.
Oh.
Unajua last time pia kulikuwa na ile mambo ya okay, kama umefanya collab na mtu lazima akuwe pale ndani ndio hii uweze kuperform bro.
Yeah.
Lakini kuna jamaa niliongea naye anaitwa TK.
Tiketi mbili.
TK2. Kuna time nilikuwa nambembeleza ndo Adasa.
Mwanangu sana Zara.
Okay, semi nilikuwa nambembeleza bro, lakini tulikuwa tunaongea kibiashara ndio Adasa aweze kuja, kwa sababu hiyo time last year alikuwa under management.
Yeah. No.
Adasa nimefanya naye ngoma kama yuko kwa management, then launch ikihappen ako kwa management. So by the time mimi nataka kumpata inabidi niongee na TK.
So paka ongea na
Eh, mazee.
Ikawaje by the way?
So tukasumbuana na TK bana.
Ticket tu mzama flavor.
TK ananipatia mpaka advice. Ananiambia kwanza hata unaweza uza chakula hapo nje, you make money. Jamaa alinipatia like business ideas bana.
Okay.
Guy is full of ideas, unaona?
Ile kwako sawa
So hata ndo unamwambia bana, hii ngoma nimefanya na Adasa ni dem, inakuwaje mimi naweza panda stage nifanye hiyo ngoma na Adasa hayuko? Na jamaa akaniambia, oh, usijali bana, hii kitu unaweza fanya mwenyewe, si lazima Adasa akue.
Fanya tu.
So at the end of the day, kwa sababu pia kama nikifanya shows pia kwingine si lazima nitaandamana na hao wasanii.
Yeah, sure.
So ngoma nimefanya, album launch imefanyika, listening party imefanyika. Now this is an experience, this is all about me. Watu wakuja wakiona mimi sasa niko kwa stage nafanya mambo sasa peke yangu mimi kama msanii. Nataka watu waone strength yangu pia iko wapi.
Yeah, mimi hapo nakuelewa. Okay, hizi vitu unajua kufanya hizi vitu si rahisi, James, eh?
Yeah, true.
Kufanya album nzima from the scratch, now that mpaka unaenda yani it's like unataka ku showcase kwa watu tena.
Yeah.
Bro, yani si kitu rahisi, kila mtu anaweza kufanya.
Yeah, true.
Maybe kuna watu wamekushikilia ama James V unafanya kazi vipi? Yani si understand, unajua hizi si rahisi bro. Kuna watu wanashindwa kakangu. Wewe unafanyaje? Kuna watu wanakushikilia mkono ama kuna management ama ni James B kama James?
Ah, bro. Oh, okay. Naweza sema tu hivi. Kazi yenye nafanya inanisaidia bro, kama venye nimekuambia, hiyo mambo yote yenye wazazi hawakusupport, nashukuru walisupport education, nikasoma nikapata kazi, so naweza pata do na naweza simamia most of the things that I do, naweza sema tu hivyo. Lakini mambo na shows bro, naweza shukuru tu watu wangu bro, that's a fact. Yani bila watu wangu bro, hakuna kitu ningefanya.
Ina maana una watu
I think niko na support system, niko na community ambayo nisha create na ambayo nikiwahitaji anytime they come through. That is what I can say. Kwa sababu saizi bro, sahii kuweka show bro na game venye iko na uweke 1000 na watu waingie si rahisi bro.
real, una watu real.
Kwa sababu pia mazee life ni hard sahii, naelewa.
Sio mchezo sana.
So mi kucharge 1000 na watu wakuwe na uwezo wa kunisupport pia si kitu na take for granted, kwa sababu pia hizi expenses bro ni mingi sana. So bila support system inakuwa ngumu sana. So kama last time, last year kuna watu walijitolea pia wakanilipia mpaka venue hiyo Jimsol Cinema.
Yeah.
Watu wengine ni marafiki kutoka Nairobi, tunafanya biashara. So I think watu wangu wame come through. Mi siwezi lalamika, watu wangu wame come through na ndio maana naweza kufanya vitu kama hivi. Si rahisi bro.
Sio.
Bila watu wanakupa support, it is not easy, kwa sababu hata mimi mwenyewe kutoa pesa kama hiyo bro ni kwa kitu kama hiki, sio rahisi. Lazima kuwe kuna watu wanakuja kwa event ndio uweze kufanya hiyo event. Na nashukuru watu wangu.
So in short wewe una mashabiki real ambao wako real.
Yeah. Nina mashabiki bro, my colleagues wenye tunafanya kazi na wao, let's say business partners, yani watu wame come through na ni watu washanijua sasa kama mimi ni msanii and they are ready to come and support me anytime I need them.
Yeah.
Yeah, hivyo tu ndo naweza sema.
Sio bwana. Sawa, unajua juzi kati hapa kuna mwana nadhani Eko Shito album na ile miaka yake kwa stream fulani hivi akawa yani huwezi access mpaka ulipe 1000 ndo access ile album.
Yeah. Yeah, true.
Ikawa issues kibao, oh sijui matubania mashabiki wanasema kiwango kiko juu, vitu kama hizo. Yule mwamba ile album akaja kiachia tu kwa stream zingine za kawaida, zingine kwamba kila mtu anaweza access.
Kwa streaming platforms, yeah, true.
Ikasa pia hiyo pia ni issue. Now that wewe umeweka show na umeweka 1000 bob, do you think our circle ama mashabiki wetu wako ready for that?
Naweza sema ni sisi tufanye mashabiki wakuwe ready for that bro, because siwezi kudanganya bro, mziki si rahisi bro. Hiki ningekuwa ni kitu sina passion na passion ambayo iko imezidi bro. Hii mziki nao lazima ukuwe na passion imezidi, siwezi kudanganya, otherwise bro haufanyi this.
Yani ile njaa ile, eh?
Hii kitu ni ngumu bro, si rahisi. Watu wanaona tu unaingia studio unafanya ngoma, but there is a lot about music that yenye watu mashabiki wanafaa kuunderstand, na ni sisi wenyewe to make those people understand, unaelewa?
Sure.
Kwa sababu enyewe siwezi, nimeingia studio bro, nimelipa ile studio, ile mziki hata haijanilipa chochote, nafanya nini nini bro. Let's just say game inafaa change. Kama venye unaona kina Sauti Sol Nairobi wanaweka show yao, show zinalipishwa hata 5000 bro, watu wanalipa hizo pesa.
Si ndio?
So hata mimi naona show zinalipishwa tu, naona zinalipishwa 200 bob, naona ikai poa bro.
I make sense. I make sense.
Doesn't make sense, it doesn't make sense
So in short wale wasanii ambao waanze kuthink out the
bro. Msanii atokee aeke show alipe 1000 bro, hata kama ndio watu 20 watakuja, that's okay.
Usingoje crowd uweke 200 wakuje 100, haitasaidika, bro. Hata wakikuja 100, bro, there is no benefit at all. Let me just say, bro.
Hivi ni kuchokoza James. Kuna wasanii ambao sasa wanaona maybe bado wamestar kwenye show za 200. Sasa so far.
Yeah, mimi sahii siwezi kudanganya kama naweza ikashona niweke 200 kwa sababu ya mziki wangu. What I have invested in my music, bro, hata nahitaji mtu kumkalisha tu nimwambie nimefanya nini, kwa sababu mtu akisikiza mziki wangu, bro, hata beat nimefanya with one of the best producers, nimefanya na Toti, nishafanya na Techniques, nishafanya na Momo Beats.
Yeah. Yeah, but
Video zangu za kwanza zilifanywa na Steve Mugo. Steve Mugo ndio god sahii, amefanya na kina Nyashinski.
sure.
So huwezi niambia nifanye video za over 100,000 alafu nikuje nilipishe show 200. Doesn't make sense.
It makes sense.
So I think pia ni msanii ajiangalie, aangalie chenye amekeza kwa mziki wake na ajipatie value, bro. Watu wata respect ile value, ile value, sorry, them.
Sure.
Alafu pia nime make sure everything that I give ni quality.
Yeah.
So bro, watu wakiona unafanya kitu quality hakutakuwa na argument. Imagine watalipa hiyo pesa.
Sema ni tenga tenga ndio hiyo.
Lakini ni sisi wasanii to convince hawa watu wetu, bro. Bila hiyo support, bro, hakuna mahali tutaenda. Siwezi kudanganya, itakuwa ngumu.
Bwana. Bwana, yani unaona tunaongea mengi sana, lakini the bottom line is waje Diani Hotel Mangrove.
Watu wakuje Diani, kiingilio ni 1000 peke yake. 1000 shillings, you get value for your money.
Aha. Eh bwana.
Kwa sababu burudani itakuwa ya ukweli.
Bwana.
Ni kweli.
Okay, maybe ku mention somewhere. Juzi kwenye nadhani nilikuuliza kitu ukasema kwamba kwenye hiyo album experience utalika some of the underground, yaani wasanii wale ukisitaki kuwaita underground, lakini wale wasanii ambao wanakuja, si niseme ni upcoming ama nitawahitaje, wao unaitaga ni the promising artist, wale ambao ndio wanakuja utapata chance ya kuperform pale Diani na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah, true.
Nikawa najiuliza kwa nini this time hutaki kualika wasanii wakubwa? Including wale watu ambao ushafanya yani wako kwa ile album yako, why?
Ah, bro.
Eh? No, yes.
Nataka kuongea, bro, lakini kuna vitu sitaki kusema.
No, James, angalia, funguka. Funguka bro. Najua kwa nini hutaki kuweka wasanii including wale ambao tushafanya nao kazi, naongelea kina Kelechi hapo ndani, kuna kina IDD Singer, kuna kina Adasa, kuna kina K.O, lakini unasema kwamba wewe kwenye hiyo album utakuwa unapewa wasanii wadogo nafasi.
Ah, bro.
Why? Why is that?
Bro.
Ngoja kilikuramba first time. Ushaalika hakuja ama ilikuwaje? Unajua
Bro, hii naona inaweza leta shida, bro.
no. See, you're just talking, eh?
Niongee tu.
Ongea, yani ongea tu ile.
Ah.
Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini una
Unajua kuna mambo mengi huwa nataka kutoka, bro, niite media niongee, lakini sasa, bro.
afunguka tu?
No, siwezi sema. Let me just say this, eh. Wasanii walikuwa wamealikwa, bro. Mvua ilinyesha mingi sana, lakini kati ya wasanii wenye nilikuwa na expectations kubwa nao ni kama Kelechi, bro.
Mvua.
So tumeongea na yeye, tumemalizana kila kitu. Poster nimetengeneza, bro, nimetuma kila kitu, bro. Saa 2 napigia Kelechi namuuliza uko wapi, ameniambia amekwama Voi, bro, gari imeharibika na atafika saa 6 usiku.
Kama Voi.
Ah, namuuliza sasa bro, hii saa 6 sitakuwa tumemaliza show na ni 2 hours. Sasa there was no written agreement, kuna mahali tumeandikishana na huyu jamaa, so hakuna kitu ningefanya, bro.
Oh.
Sasa mimi hizo stress za in as much as I wanted to do this thing alone, pia saa hii sasa naona pia nilipatiana chance for the first time na haikuenda vizuri. This time round naona acha tu ikae hivyo, bro.
Acha tu wewe tu.
The only person mwenye ako kwa hiyo album mwenye nimealika ni producer Momo Beats.
Oh, I but nimeona post yake.
Ule Momo atakuwa pale.
But nimeona post.
Momo atakuwa, kwa sababu ule ni mtu bado niko na yeye, tunafanya kazi na yeye, tuna record pamoja. Ni mtu pia idea ya album nikikuja nayo tulikuwa na studio na yeye.
Okay.
So this is an idea that came from me na Momo pia, kwa sababu tulikuwa naye studio your time.
Moments. Okay.
So I feel like ni one of the persons that lazima atakuwa kwa event. Na amefanya kwa hiyo album, amefanya almost 98% of the songs.
Oh, sio bwana. Wow.
Na niko na ngoma moja na yeye. Kwa hivyo huu ni jamaa naona tu nimempatia chance akuja kwa, ni mtu tuseme tu he's part of my team na anafaa kuwa kwa most of my events. Let me just say that. Lakini mambo ya wasanii, bro,
Na okay.
sahi wacha. Alafu pia honestly kuna venye pia in future naweza taka niweke show kubwa, na kama nita attract sponsorship Maybe niweze kulipa wasanii.
Oh. Sure.
Lakini kwa sahii siwezi kudanganya bro. Siwezi kulipa wasanii, itakuwa ngumu kwa sababu sina sponsorship, ni watu wangu wanakuja kunisupport.
Yeah. Support tu.
Hii tenga moja bro inacater for hizi expenses tunafanya hapa bro, nini everything, kuna madancers wako pale, event venue lazima ilipiwe, kila kitu bro.
Yeah. Sure.
So I feel like sahii sijafika hiyo level ya kualika wasanii na kuwalipa venye inafaa. Let me just say that.
Oh. Awesome bwana.
So pia hiyo ni kitu ngumu pia sahii kwangu kufanya.
Okay. Maybe kuna namna moja au nyingine labda huoni kama labda maybe huenda wakafeel vibaya kwamba huyu jamaa tulifanya nini wengine hata hizi kwa hiyo.
No, sidhani, kwa sababu pia wao unaona wanafanya mambo yao.
Oh.
Wanafanya mambo yao na maybe sijaweza kualikwa kwa sababu pia bado hawajaweza kwa sababu, okay, this is a different event, kwa sababu inaonekana ni kama unaona ni kitu kubwa wenyewe, kwa sababu ni solo event, maybe watu wanaona ni kama naweza patiana chance, but I don't really think like the support yenye ina come through kutoka kwa watu wangu itakuwa enough ku support hawa wasanii wengine ambao ni wakubwa, ambao watahitaji kitu, wako na team pia utapata msanii ako na manager, ako na management pia, so ni watu watadai vitu ambazo kwa sahii siwezi sema naweza zi afford, but in future maybe nitakuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Yeah, true.
Bwana, sasa kwa sababu ya time pia nadhani unaenda mbali sasa kuchosha sana mwanangu.
Yeah.
Hebu ongea na mashabiki wako pale kama James V, ongea na watu wako, waambie vile tutafanya ama vile tunatarajia kufanyika tarehe 1 na vile watu pia wanaweza kwa hizo tickets wanazipata vipi, everything tukimalizia mzee.
Yeah, true. Yeah. Ni James V once again and again and again. So tarehe ni 1 Novemba, kiingilio ni 1000 tu peke yake kama venye Tizo amesema. Watu watarajie mziki tu mzuri, good music is what I'm gonna give on that day. Sitawaangusha, team ni kubwa, tumejipanga, watu wa come through. Na nashukuru pia mafans wangu pia kwa kunisupport, wase wame come through, watu wengi wameshachukua tickets zao so far. I appreciate that. See you November, Mangrove Hotel, tarehe 1 Friday kuanzia saa 12. Yes.
Au sio bwana?
Yeah.
Bora sana, mimi pia sina mengi, labda tu niwaambie tu jamaa, asante mwanangu James V, mimi nakutakia kila la heri mwanangu, na naamini pia itakuwa poa sana.
Yeah, true. Thank you, bro.
Leo pia nimshukuru mwanao pale nyuma ya kamera, ama nyuma ya kamera yule mwanao anaongoza nawe kila mahali.
Yeah. Yeah, true.
DJ Hari mnafanya kazi fiti bro, big up sana.
Thank you pia.
Pia kuna mwanangu nyuma ya kamera Ian Pixels pale, jamaa mwingine anapiga mchama kali kali. Ndio watu waende wakamfollow Instagram ya kwake na X Tizo Media kila mahali as always. Nasema kama asanteni sana.
True.
Imekuwa poa, imekuwa fit na James V, na tutakamaliza hivyo.
Yeah.
Tunawaambiaje jamaa, hii shit ni kali sana, check. Kitu ni nyama.
Ndoto zangu album experience live in Diani, Mangrove Hotel.
Album experience. Tarehe ni 1 mwezi wa 11, Mangrove Hotel.
Yes. One last thing.
Yeah.
Kama kuna mtu ananisikia mara ya kwanza, social media everywhere, James V. Instagram James_V254, TikTok James_V254, Facebook James V Music. Yes.
Au sio bwana?
Kama unaweza ni follow, utaona links zangu zote za YouTube everywhere, Spotify, Boomplay, mziki uko pale.
Au sio bwana?
So have a listen. Yes.
We out.
Peace.